Maybe Kaka Saidi bado uko na ule utapeli na uongo, bado ako na ule utapeli na uongo ama aliacha bado?
Eh. Naweza sema kwa sababu baada ya nyimbo kutoka nilipata story kwamba alikasirika sana kwanza hiyo nyimbo, kwa sababu ni kama yani alifeel huyu jamaa ameniimba, alafu vile ambavyo yajulikana kule Marekani, sio kila akienda watu wana finger point, ndio yule, ndio yule, ndio yule kuta sasa.
So ilikuwa story ya ukweli?
Ah, hiyo ni true story, hiyo ni true story.
Thought ni waandishi, imagine.
Ah, hiyo ni true story, lakini sasa sema kule mwisho mwisho ndio ilibidi niongeze uandishi ili story iishe, but from verse 1 mpaka hiyo verse 2 yote hiyo ni true story.
For real.
Unaelewa?
Sure, imagine ndo nasikia hadi I'm very sure mtu mwenye anatazama sahii, I'm very sure anashangaa kumbe ilikuwa true story.
Yeah, true story kabisa, ni mtu, yeah. Kabisa, ni kitu ambacho kilinikera. Unajua usanii ni ile once kuna kitu kinakukwaza, alafu ukikaa peke yako maybe ukaanza kumeditate, kuna hizo zinakuja hizo matunes nini, unaanza kufikiria, unaandika nyimbo. So mimi nilipa tu hiyo tune ya chorus na nikapata hiyo. Okay, mara ya kwanza niliandika kama vile nini shairi, ilikuwa kama story tu, so baadaye ndo nikaichange kama nyimbo.
Story, story. Sinaona.
Yeah, but ni true story.
Oh, so like huyu alikuwa rafiki yako anapitia kitu ama?
Yeah, ni best yangu, ni jamaa fulani alikuwa anakaa kule town na ni best yangu, nilikuwa introduce na DJ mmoja hivi huko Marekani, akaambia kuna kijana anakaa huko huko Mombasa, but akae nini aka town, namba yake ndio yeye mtafute, anaweza kuorganize show kwa sababu huko sasa kumeshika Marekani saizi wasanii wanakuja na yeye ndo analeta wasanii huko. So nikam approach, nikampigia simu, vipi? Akaniambia niko town, njoo. Saa 10 nikafika kule, tukaonana first day, tukaongea, tukajuana vizuri. Akaniambia basi poa, acha nipange pange mambo then nitakuta katika list ya wale wasanii. Nilipofika siku ameandika kwa list, akasema but hayuko poa kidogo kwa sababu amespend pesa nyingi katika zile shows ambazo ameziorganize nyuma. So mimi ni fund tena pesa alafu atanirudishia baada ya show eh.
Baadaye.
Nikampatia 2K. So na zamani 2K ilikuwa pesa mob kwa sababu hata kwa kufanya hizi mani ilikuwa cheap kwa sababu hata kutengeneza posters maybe ilikuwa ni 500.
Vitu ni cheap.
Sio kama saa hizi, saa hizi kutengeneza poster ni 1000 ama 1500, unaona 2K.
2K.
So ndo hivyo nikafuatilizia, akaenda huko tukanyamaziana. So since najua kwake, nikaenda tena pale kwao nikampata beshte yake, akaniambia jamaa kidogo amepotea. Na simu yake mbona ni mteja? Ananiambia ah, yuko sema tu sometimes maybe umpati. Unaelewa? Akamwambia mpigie wewe saizi. Akasema mimi sasa simpigie. Wewe tafuteni nyinyi kwa nyinyi mtampata. Nikaenda kwa nyumba yao kabisa, iko ghorofani, nikapanda juu nikabisha pale, kukatokezea sasa, I think ni sister yake. Akaniambia Saidi hayupo but atakuja kama baada kama one week hivi. Nikamwambia bomba. So nikangojea nikangojea, after a week nikifika pale sikumuona Saidi, nikamwona tena huyo sister. Ndio sasa ngajua hapa naona kama anachezwa shere, unaona kabisa nirege nyumba na yule dada pengine atanizoea sana.
Ah. Ah.
Kabidi nirejee home nianze sasa ku meditate sasa. Ndio hiyo nyimbo ikaja nikaandika, unaona.
Ah, ukaandika. Oh, na ukamtaja kabisa jina, ndio maana akafeel vibaya, akajua obviously ni yeye.
Mbaya sana, mbaya sana, mbaya.
Watu wanadhania tu ni song.
Lakini I hope saizi ameacha, sijui, lakini kama ameongezea ama ameacha, siko na uhakika, sijamfuatilizia.
Eh. Amongei.
Kwamba from that day ilibidi amechange mpaka haongee na mimi, amekasirika. Unaona, hata kuna di fulani kwa nika shows like alikuwa anajaribu kuharibu, lakini
Na hiyo time like ulikuwa like una trend, maybe ulikuwa like una try kumexpose ama nini?
ni ile tu na okay, mimi ni yangu ni kwamba najaribu kuambia watu kwamba kuna mapromota fake, kuna watu fake, watu ambao wanakutumia alafu utachukua pesa zako then hakuna kitu uta gain, utapoteza, hakuna maendeleo utafanya kwa sababu yake yeye.
Pass information.
So kuna mapromota fake ya watu wawe very keen,
Oh. So hiyo ndio kitu ile yenye ulikuwa na try kuinform watu.
yeah.